Mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 majira ya saa 8:30 mchana katika maeneo ya ujenzi kitongoji cha Mbumi B kata ya Mbumi tarafa ya Kilosa Kati wilaya ya Kilosa, ulitokea wizi wa mabati yapatayo 1172. Haya yalikuwa ni mali ya halmashauri ya Kilosa. Haya yaliibiwa kutoka kwenye store ya halmashauri hiyo, lakini wizi huo ulifanyika, makufuli yote hayakuvunjwa, milango haikuvunjwa, kwa hiyo hapakuwa na uvunjaji wa aina yote. Na thamani ya haya mabati ni milioni 31,408,500. Sasa kutokana na wizi huo tayari watu 7 tumeshawatia mbaroni. Wane kati yao ni maafisa ugavi, watatu ni madereva, na tumemkamata pia aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kabla ya kuhamishwa. Wote hawa tunawahoji kuhusiana na tukio hili. Na inavyoonekana ni kwamba fedha za kununulia mabati hizi zilitolewa na halmashauri kwenda katika shule husika, lakini baadaye zikarudishwa kijanja katika halmashauri hiyo kwa maana ya matumizi ya kununua mabati hayo. Badala ya kununua mabati hawakununua. Kwa hiyo hizo pesa walizichukua. Kwa hiyo upelelezi unaendelea na utakapokamilika tutaweza kuwafikisha mahakamani. Yeyote atakayehusika na ubadhirifu wa fedha ajue kabisa kwamba hatakuwa salama. Na haya ni maelekezo pia ambayo tumeyapata kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyoyatoa kupitia video conference aliyofanya na wakuu wote wa mikoa, na sisi wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa tulihusika. Kwa hiyo na mimi niliona maelekezo haya na tuko katika utekelezaji wake.